Kwenye channel yangu, it's your girl Divah. Leo nitawaonyesha jinsi ya kupika bajia za viazi. Ni nzuri sana guys, ni tamu sana na ni rahisi sana kuziandaa. So utaandaa viazi vyako, utavimenya, kisha utaviosha vizuri, alafu utavikata slices kama hizo, sio nene sana, sio nyembamba sana, kama hivyo guys mnavyoviona. Mi hapo nimetumia viazi vitano, viazi vitano vya kawaida tu. Baada ya hapo utaweka viazi vyako kwenye bakuli. Baada ya kuviweka kwenye bakuli, utaweka chumvi. Baada ya kuweka chumvi, utaweka pilipili ya unga. Na pilipili ya unga guys sio lazima. Kama hutumii pilipili it's okay, usiweke, haitaharibu chochote. Kwa hiyo utaendelea kuvichanganya tu na mkono wako, ila hakikisha umenawa vizuri mikono yako. Baada ya hapo utachukua bakuli nyingine kwa ajili ya kuandaa unga. Tutatumia unga wa dengu kikombe kimoja. Hakikisha pia umeuchekecha unga wako vizuri. Unga wa dengu pia tutachanganya na girigirani ya majani, pilipili ya unga na chumvi. Pilipili ya unga guys sio lazima. Baada ya kuchanganya hivyo vitu vyote, utaanza kuweka maji. Maji ni kikombe kimoja, lakini sitakitumia chote, sitatumia maji yote. Kwa hiyo utakuwa unaenda unaweka kidogo kidogo, kidogo kidogo, huku unakoroga unga wako. Koroga unga wako vizuri kabisa, vizuri. Usiwe na mabonge mabonge yale ya unga. Kwa hiyo utakoroga unga wako vizuri, ulainishe vizuri. Mpaka kufikia hapa guys, kama umependa video hii, please like. Kama ni mgeni hapa, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele itakayotokea hapo ili kupata notifications za video nitakazokuwa na post kila mara. Kwa hiyo utapata uzito kama huo. Usifanye unga wako kuwa mwepesi sana wala mzito sana. Na baada ya hapo utaweka viazi vile ulivyokuwa umeviwekea chumvi na pilipili, utaviweka sasa kwenye ule unga. Ukishaviweka kwenye unga huo, ukishaviweka kwenye unga, utaanza kuchanganya. Changanya tu na mkono. Utavichanganya na unga. Ukishavichanganya hivyo na unga, utachukua kikaango chako, weka mafuta jikoni yapate moto. Yakishapata moto, utaanza kuweka viazi vyako. Unapochota kiazi chako, hakikisha kinakuwa na ule unga unga. Unga unga ule hivyo. Kwa hiyo utakuwa unaweka, kuwa makini, mafuta ni ya moto, usije ukaungua. Kwa hiyo utaendelea hivyo kuweka kuweka. Baada ya hapo utakuwa sasa unazigeuza. Kama unaona zinashikana, utakuwa unaziachanisha na kijiko. Utazipika hivyo mpaka uone zimebadilika kidogo rangi, zimekuwa na rangi kama ka gold hivi. Guys, hizi bajia ni tamu sana. Ukijaribu nyumbani, usisahau kuniambia kwenye comment hapo chini, ama kunitag on my Instagram page @Divahcruz. Pia huko huwa na post content fupi fupi za mapishi. So ukijaribu usisahau kunitag ama kuniandikia comment hapo chini, ama kama utakuwa na swali lolote utaniuliza. Nitaweka tena hivyo ili muone. Utakuwa unaziweka tu hivyo. Baada ya hapo utakuwa unazigeuza mpaka zitakapopata rangi nzuri.
Mpaka zitakapoiva na kupata rangi nzuri. Yes. Guys, kama wewe ni mgeni hapa ama ni mwenyeji na haujawahi kusubscribe, please subscribe. Usisahau pia kulike, inasaidia sana ukuaji wa channel yangu. Pia share na wengine wapate kufaidika. So bajia zetu ndo hivyo kama mnavyoziona na ziko tayari kwa kuliwa. Kama mnavyoziona zimekuwa na karangi fulani hivi kazuri. Sijui hata niseme ni rangi gani hiyo. Yellow iliyokoza ama gold. Anyways, so bajia zetu ziko tayari na unaweza ukala na kitu chochote, tomato, chutney ya nazi. Mimi hapo niliandaa na chutney ya nazi pamoja na tomato sauce. Pia nitawekea video ya kutengeneza chutney ya nazi. Na kufikia hapa guys, tumefika mwisho wa video yetu. Asante sana kwa kuangalia video hii. Usisahau kusubscribe na kulike. Usisahau kusubscribe. Asanteni sana. Bye.